Mimi nakumbuka moja katika walimu zangu ashawahi kuniambia kwamba watu wengi wanakosea na wewe jitahidi usikosee. Nisikosee nini? Anasema watu wengi wanakosea, hasa wale ambao wanakosea ni wale ambao wanatumia njia kuwakosoa wengine, wao wenyewe pia wanaingia katika makosa. Pale unapomkosea au kumkosoa mtu, kumwambia usimfananishe Mungu na chochote, kwa watu wa tauhidi wanasema kwamba yale ni makosa. Yaani kitendo cha wewe kumkosoa mtu kumwambia hivyo usimfananishe Mungu na chochote, hayo ni makosa. Sasa watu wanakosea na wewe usikosee. Usije ukasema usimfananishe Mungu na mtu Mungu na chochote. Unachotakiwa kusema maneno ya sawa, usikifananishe chochote na Mungu. Sijui kama nimeeleweka. Ni makosa kusema usimfananishe Mungu na chochote. Usawa ni kwamba usikifananishe chochote na Mungu. Yaani ukubwa wa Mungu ulivyo ni kwamba ni mawazo ambayo yanavuka upeo wa akili zetu. Kuna mambo unaweza ukayafikiria hayaingia saa kwenye akili yako. Hapa wengi tunakosea, huwa hatuangalii nani au ni yupi aliyefanya hayo, si tunakuja kuangalia kitu gani kilichosemwa. Si sawa? Huenda hujanielewa. Nikupe faida moja mfano. Wanasema hata Ibilisi pale alipoambiwa na Allah msujudie Adam, ni kweli Ibilisi alianza kumuona Adam kisa kirefu. Kosa la Ibilisi alipoambiwa msujudie Adam alikataa. Yeye kakataa, mimi siwezi kumsujudia huyu uliyemuumba na udongo. Pale alichotakiwa kuangalia Ibilisi sio nani namsujudia, nani aliyeniambia mimi nisujudu. Sijui kama nimeeleweka.